Nsanzurwimo, licha kwamba timu imeshuka, lakini bado anaona kwamba ipo sababu ya kuweza kufanya jambo. Mrisho Khalfan Ngasa kwenye kisanduku sasa, Ngasa anakuja kuingia, weka mpira moja mzuri sana Loti! Oh, weka ndani kule kambani. Oh, ni Paul Godfrey Boxer ndio ambaye anajaribu kushika kitambara hapa cha kijani na njano kuweza kuwafuta futa machozi wananchi cha Young Africans, na kurejea kwake kumekuwa na matunda. Deshi ile ya Mrisho Khalfan Ngasa akaingia kwenye 18 akamwacha Mshanga, akaweka lote, akagongesha posti ile, lakini Paul Godfrey Boxer akasema kwa hapa hapana. Alitikiswa na akatikisika Kazungu Mashauri. Enjoy soka, mwamba wa Ziwa Victoria Mrisho Khalfan Ngasa akifanya kazi ya ziada na Paul Godfrey Boxer akizamisha mpira ule kambani kuandika bao la kuongoza kwa Young Africans. Haya, nafasi tena kwa Yanga, weka pasi moja ya kupenyeza kwa Mrisho Khalfan Ngasa anko! Mrisho Khalfan Ngasa anko anapeleka mabusu ya upendo kwa wananchi Young Africans, akionyesha kwamba anaichezea kwa mahaba yake yote na wamesuzika wananchi, akiandika bao la pili kwa Yanga. Anawaambia tulieni, pozeni nyoyo. Pasi moja yenye macho ya aina zote kutoka kwa Deus David Kaseke na mwamba wa Ziwa Victoria Shibobo Master akauweka kambani. Kaseke alipiga pasi moja ya upendo mno. Kazungu Mashauri kwa mara nyingine tena anashindwa kufua dafu mbele ya Mrisho Khalfan Ngasa na kujaza mpira ule kambani. Ile ni pasi ilipenya. Ngasa akamwangalia Hanson Boy anakujaje, akamwambia huu huwezi kuupata. Unajaa kambani na inakuwa ni bao la pili kwa Young Africans. Na Steven Sey penyeza pasi nzuri sana huku kwa Seuru. Seuru Kaimara kwa kona ndani huku, chedoka kichwa. Hamna hamna, ndio mliwamo. Steven Sey baada ya majaribio kadhaa wa kadhaa anafanikiwa kuweka mpira kambani kwa Singida United. Kwani kama wameshuka ndio wanakuwa walaini sana. Kwenda kupiga kichwa kile mbele ya Ditram Adrian Nchimbi, mpira ambao ulimshinda kabisa mlinda mlango Farouk Shikalo na ukajaa kambani pale pale alipokuwa, na Ramadhani Nsanzurwimo akiwapongeza vijana wake kenda kumtibulia mipango ile. Nafasi tena kwa Yikpe Gislain Gnamien. Yikpe Gislain amempangusa mlinda mlango Yipe. Aliimbwa sana wakati anaingia, anaziba masikio, anasema sitaki kusikia chochote. Akienda kukaa kwenye kibendera kule, anasema ya kwake ameshamaliza, mengine anamwachia Mungu. Wananchi wenyewe wakiendelea kushangilia. Nani kakwambia kama baada ya msiba hakuna kicheko? Msiba unasahaulika, afu mengine yanaendelea. Pasi moja murua sana ilifika kwa Yikpe Gislain, walinzi wa Singida United wakiwa wamejisahau, akaenda kumchota kama si kumpangusa mlinda mlango Owen Chaima na akautambaliza kukimia. Huyo ndio Yikpe Gislain Gnamien kwa utulivu wa hali ya juu, akaenda kudonyoa donyo, akawaandikia wananchi bao la tatu, akifurahi na akiziweka sawa hesabu za mwalimu Luka Imel.